Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, ingawa tumepoteza kwa goli mbili. Ndio mpira ulivyo. Tuliingia na plani ya back three, lakini bahati mbaya tulifungwa goli la mapema, makosa aliyofanya golikipa kuwa kwenye position yake, basi tukawa tumefungwa goli. Lakini bado tulimaintain kuwafanya Simba wasipate nafasi, kwa sababu tulivyoingia tuliingia na plani ya kuwazuia Simba, tulijua timu bora ili wasipate nafasi, wao tunashambulia kwa kushtukiza. Lakini baadaye second half beki wangu mmoja wakati Zula akaumia, basi plani ikabadilika kabisa, tukarudi na back 4. Tuliporudi na back 4 tukawapa Simba nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi mpaka wakatufunga goli la pili. Kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi tulitrain na back 3, inapofika kwenye mechi ghafla kubadilisha plani ya mfumo, wachezaji wakashindwa kukopi, matokeo yake tukapoteza, tukawapa nafasi ya kufunga goli la pili.
Kocha, muonekano timu yako haina fitness ya mchezo uwanjani, pengine hili
Maingizo, kuna timu imeingia maingizo mapya na huu mchezo mkubwa, kuna wachezaji walioingia na tempa, unaona anavyokimbia anaonekana kama ana fitness, lakini tempa ya mchezo. Na sisi tumeona baadhi ya wachezaji na mechi kubwa, hata sababu tulizofanya, kuna wachezaji tulioingiza tukaona kabisa tumefanya makosa, wameenda kuidrop timu. Baada ya kuipandisha timu juu, wao wameenda kuishusha chini timu. Kwa hiyo tumejua kabisa kuna wachezaji wana tempo ya mechi, tutaenda kukaa nao, tutafanyia kazi uwanja wa mazoezi tuwaone tunawatumia wakati gani.
Mwalimu, ni kama sababu ma injury ambayo imetokea ni kama imeenda kuharibu mpango mzima wa timu. Ni kwa kiasi gani imekuathiri?
Imeniasili kwanza kwenye uwanja wa mazoezi, ni beki wangu mmoja anayemtegemea Masika Kigi ambaye anatumika na timu ya taifa aliumia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tukamlazimisha beki mwingine kuanza kumtrain yule ambaye tumemsajili kwenye ligi daraja ya kwanza. Naye akaja amecheza vizuri, amejitahidi naye akaumia. Alivyoumia basi hapo ndio kawa plan ilipoharibika. Kwa hiyo cost ya injury ya mabeki wakati ndio imesababisha sisi tupoteze mechi ya leo.